Naam.
Kwa mara nyingine tena ndani ya Simba Fans TV bana. Kipindi kirefu sana mzee mwenzangu.
Siku nyingi tuliona uwanjani siku ya Simba Day, nadhani tulikutana uwanjani, sio wewe, kwa sababu Simba Sports Club wako watangazaji wengi, lakini kwa wewe ni muda mrefu. Lakini tunashukuru leo umekuja kututembelea katika tawi letu, tawi la Karume Unstoppable, tawi kubwa kwa saizi kwa Tanzania hii. Yaani katika matukio yote Simba aloanza msimu huu tulikuwa nao bega kwa bega. Tulikwenda Morogoro, tukaenda mpaka Mikumi kwenda kuzindua jezi zetu. Tulipotoka hapo tukaelekea Bunju kwenda kuomba dua. Baada ya hapo tukarudi hapa Karume tukatoa damu. Baada ya kutoa damu tukaenda kwenye tamasha letu la Simba Day. Baada ya Simba Day jana tukahitimisha katika ngao ya jamii. Kwa hiyo ni tawi ambalo linaambatana na matukio ya Simba Sports Club. Kila anapofanya sherehe zake Simba, basi na sisi huwa tunaunga mkono moja kwa moja. Lakini pia tuko bega kwa bega na viongozi wa Simba Sports Club kwenye wakati mzuri na kwenye wakati mgumu. Hatujawahi kuzungumzia kiongozi hata mmoja kwa ubaya. Tunajua binadamu ana madhaifu yake, lakini kabla hujataja madhaifu ya binadamu wenzako, kwanza unatakiwa utaje yako. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na viongozi wetu wa Simba Sports Club chini ya mwenyekiti wetu hapa Saidi Protas na katibu wetu Ayubu Wambura.
Ndio. Jana nusu finali ya Ngao ya Jamii tumeiona umepoteza.
Jana tumepoteza, lakini pia tumeumia, maana huwezi kusema kama tumefungwa lakini tumefurahi. Kwa matokeo tumeumia, lakini kwa mpira tuliocheza vijana wetu wamecheza mpira mzuri. Sikutarajia Simba Sports Club ya msimu huu. Jana tumeanza na wachezaji takriban 6, wachezaji wapya, na wachezaji wa zamani walianza wachezaji 5. Kwa hiyo ukiwaangalia Yanga wameanza na wachezaji takriban 8, wachezaji wa zamani, na wachezaji wa kigeni wameanza na wachezaji 3. Lakini ndani ya hao watatu wachezaji wawili tunaweza tukasema ni wenyeji, kwa sababu unamzungumzia Prince Dube na Duke Abuye, hawa ni wenyeji wa Tanzania. Mchezaji ambaye hajawahi kucheza mechi za Simba na Yanga kwenye timu yake ni mchezaji Boka peke yake. Lakini ukiangalia Simba wachezaji wengi hawajawahi kucheza na dabi kama hii ya Simba na Yanga kwa sababu ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tumeona falsafa ya kocha ambao matarajio ya siku za baadaye. Tumekiona kikosi ambacho kinacheza kwa spidi lakini kinacheza kwa maelewano. Lakini tumeona ujuzi na talent ya mchezaji mmoja mmoja. Ukimzungumzia katika eneo la goalkeeper, goalkeeper amefanya mazoezi na wenzake takriban siku 4 au 5. Lakini mchezo wa jana unaweza ukasema ni man of the match kwa sababu ameonyesha uweledi mkubwa sana. Yaani ameleta uchangamfu katika ile mechi. Nadhani unaweza ukasema huyu ni goalkeeper ambaye hata msimu wa mwaka jana tulikuwa naye. Lakini unaweza ukasema huyu ni goalkeeper ambaye hata katika pre-season alikuwepo kwa uchangamfu wa mechi ya jana alivyocheza. Lakini ni goalkeeper ambaye amewafundisha magolikipa wengi Tanzania wanaocheza Tanzania, goalkeeper anataka awe vipi. Zamani tulikuwa tunasoma kwa Diarra, lakini saa hizi tutasoma kwa Camara. Hata Diarra jana alichukua baadhi ya mambo ambayo anayafanya Musa Camara ambayo Diarra yeye mwenyewe hawezi kuyafanya. Nimemwangalia goalkeeper wetu jana anarudishiwa mipira, lakini pia anapotoa hapotezi pasi, tofauti ya Diarra. Diarra anaweza akarudishiwa mpira, lakini jana alipoteza mipira zaidi ya mitatu. Lakini Musa Camara amerudishiwa mipira na mipira yote aliyorudishwa yeye ameitoa pasi za uhakika. Kwa hiyo katika eneo la goalkeeper mimi naweza nikasema kiongozi au viongozi waliomleta goalkeeper huyu, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na afya tele. Ni goalkeeper ambaye hatukutarajia kama tutaweza tukampata kwa haraka, kwa sababu namuona Ayubu kaumia kwa haraka, lakini Simba viongozi wake wakaenda kumchukua Musa Camara. Hatukutarajia kama tunaweza tukapata goalkeeper ambaye si wa kumsubiria, ni goalkeeper ambaye amekuja kwenye timu moja kwa moja, amebeba namba, lakini ameonyesha kiwango bora kuliko hata magolikipa waliomtangulia. Yaani unapomzungumzia Ayubu Lakred amepitwa na vitu vingi sana na huyu mwamba. Unapomzungumzia Ali Salim Amepitwa na vitu vingi sana na huyu mwamba. Unapomzungumzia hata Manula ndio kabisa, yani Manula ndio kagaragazwa kabisa. Kwa hiyo unamzungumzia Musa Kamara ni goalkeeper ambaye Simba tumepata bahati. Lakini ukiangalia eneo la katikati, unapomzungumzia Karabu, unapomzungumzia na Shemalon Fondo, ni wachezaji ambao wanaelewana. Mmoja anakwenda, mmoja anabaki. Kwa hiyo jana Simba ilicheza mchezo ambao kila mshabiki aliweza kufurahi, isipokuwa matokeo ya mchezo ndio yaliyotuhuzunisha. Lakini ukizungumzia eneo la katikati, hapa eneo la katikati kipindi cha kwanza tulianza na Fernandez, tukaanza na Mzamiru Yassin. Naamini Mzamiru Yassin ameshindwa kwenda na kasi ya Fernandez. Kipindi cha kwanza tuliweza kukaribisha baadhi ya mashambulizi, lakini pia eneo la katikati Fernandez alifanya kazi kubwa sana, lakini tumekuja kuona kocha baada ya kufanya sabu ya kumtoa Mzamiru Yassin na kumuingiza Okejepha, tumeona ile spidi mpaka unamwona Duke Abuye anafanyiwa sabu yani ya kuomba yeye mwenyewe, kwa sababu unamwona Duke Abuye anatoka anahema, unajua kabisa huyu mchezaji alikuwa na shughuli mzito uwanjani. Lakini unamuona Khalid Aucho alikuwa anacheza rafu mpaka refa akamzawadia kadi ya njano. Kwa hiyo unaona eneo la katikati likiongozwa na nani Fernandez pamoja na Okejepha ni wachezaji ambao wana spidi lakini wana ball control na wanasambaza mipira pembeni. Kwa hiyo jana kwa ujumla nimekiona kikosi ambacho nakitarajia kama kitacheza mechi zaidi ya 3-4 na kocha akapata kikosi chake namba 1 kabisa, basi mimi nasema tumepata Simba ambayo tunaweza kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho kwa msimu. Lakini ukiangalia eneo la mbele hapa kidogo ilikuwa maelewano, wachezaji walikuwa hawana maelewano kwenye namba 10 na namba 9 na namba za pembeni. Yaani ile mipira walikuwa wakipiga inaweza ukaona mipira imetangulia, mchezaji bado yuko nyuma, au mchezaji anaenda anakwenda nao mpaka winga, lakini wachezaji bado wamechelewa kuingia katika eneo la box. Kwa hiyo pale mbele ni maelewano madogo tu ya wachezaji, bado hawajaelewana kutokana na ile move za mpira. Kwa hiyo mimi naamini haya ni makosa yaliyojitokeza katika mechi ya jana. Kocha ataweza kwenda kufanya marekebisho katika mechi ambayo tutakayokuja kucheza na Coastal Union, mechi ya mshindi wa tatu. Lakini mimi nasema kikosi hichi kama kocha atakuwa na muda mzuri wa kuitengeneza Simba. Tukipata mechi kama 5 za ligi tutakuja kuiona Simba imetulia. Na ratiba ya ligi nimeiona imetoka. Tunaanza na Tabora ile tare ratiba ya ligi tumeona imetoka. Tunaanza na Tabora tukiwa nyumbani, mechi 2 mfululizo tutacheza nyumbani. Tukitoka na Tabora tunaingia na Fountain Gate. Tukimaliza hapo tunaenda ugenini na Prison. Kwa hiyo hizi mechi tatu tunahitaji kwenda kucheza kwa kwenda kuchukua pointi 3, alama 3, kwa sababu mechi 5 kama club, kama timu inaanza na ligi mechi 5 tukacheza vizuri na tukapata pointi 3, basi matarajio ya kwenda kuchukua ubingwa ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji tuliokuwa nao tunaweza kwenda kufanya vizuri katika ligi ya msimu huu. Kwa sababu gani? Unajua hata msimu miwili iliyopita hatukuweza kupoteza ubingwa eti kwa sababu tunafungwa na Yanga. Hata ukiangalia mwaka jana tumekosa nafasi ya tatu sio kwa sababu tumefungwa na Yanga, tumekosa nafasi ya pili sio kwa sababu tumefungwa na Yanga. Hapana. Tulifungwa kweli goli 5 na Yanga, lakini angalia timu ilivyokuwa inacheza. Lakini angalia tulikwenda kupoteza mechi ya umuhimu na Prison, tukafungwa goli 1 na Prison, 2-1 na Prison. Ile mechi ndio iliyotunyima nafasi ya pili. Kama ile mechi tungeshinda au tunge draw, leo hii tungekuwa tumeangukia kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo haya madhaifu tuliokuwa tunayafanya mpaka tunakosa ubingwa ni madhaifu ambayo tunayafanya hata katika hizi timu ndogo. Kwa hiyo matarajio yangu ya hizi mechi tatu, 2 za nyumbani na 1 ya ugenini dhidi ya Prison, twende tukafanye vizuri tukachukue pointi 9.
Tunapocheza mechi na timu nyingine ndogo ndogo tukachukua ushindi, basi hata zile mechi kubwa tutajijengea na imani ya kuweza kujiamini na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki, wapenzi, wanachama wa Simba, tuiunge mkono Simba yetu, tuwaunge mkono viongozi wetu, tushirikiane pamoja na wachezaji wetu. Wachezaji tuwatie moyo, waipambanie klabu. Tumeona jana kuna vijana wana uwezo wa kuipambania klabu. Ukimwangalia Balua msimu ulioisha alikuwa anatokea benchi, lakini jana ameanza kikosi cha kwanza. Umemwona Kijiri alivyocheza, alicheza vizuri, lakini pia nimemwona hata Fabrice Luamba Ngoma jana amecheza mpira mzuri, ana spidi na anatoa pasi za uhakika. Kwa hiyo mimi naamini kocha anaenda kuitengeneza Simba ambayo tutakuwa na matarajio makubwa sana msimu huu. Msimu huu matarajio yetu makubwa ni kuweza kwenda kubeba kombe la NBC, lakini matarajio yetu makubwa zaidi ni kwenda kubeba kombe la shirikisho. Haya ndiyo matarajio yetu makubwa, kwa sababu upande wa ligi ya shirikisho tumeona timu nyingi zile ambazo kubwa ziko katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo hizi timu za shirikisho ni tumewazidi kidaraja, kwa sababu ukisema timu nne katika kundi lazima Simba itakuwepo katika poti namba 1. Kwa hiyo mimi naamini huu ndio msimu ambao wa kwenda kubeba kombe la shirikisho. Huu ndio msimu ambao ya kwenda kupeperusha bendera ya Simba kafu, kwa sababu hakuna timu hata moja Tanzania iliyoweza kwenda kuchukua kombe ama la klabu bingwa ama la shirikisho. Kwa hiyo sasa huu ndio msimu ambao wa kwenda kuifuta hii aibu. Twende tukachukue kombe la shirikisho ili Tanzania tuweze kupeperusha bendera katika CAF Federation, kwa sababu ukiangalia hata Kenya washawahi kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Ukiangalia